Sasa.
Kaondoka. Na wewe.
Fikiri.
Eh.
Ah, se bwana, kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Nini tena?
Ah, nilikuwa nimesahau ndugu yangu. Kesho nataka niende shambani hapo. Wewe unaenda wapi?
Bwana, mimi kuna mtu nataka nimuone hapo mbele.
Ah, ndo nafunga mlango.
Sasa nitapachaje wazi?
Ah.
Eh.
Poa, mimi nilikuwa nimekuja kuona kwa sababu nisaidie upanga. Kesho nataka nikafanye kazi fulani pale shambani.
Upanga?
Eh, upanga ndio kama.
Kwa kweli upanga hapa sina. Labda tuseme baadaye, maana upanga nimeuacha porini.
Oh.
Eh.
Sasa basi poa, unasema unaenda hivi?
Ndio, kuna mtu nataka nikamuone hapo. Maana muda mwingi namtafuta, sasa nilikuwa naenda kumkosa hivi ndo nataka nikamuone kidogo.
Twende basi.
Eh. Sasa
Eh?
wewe unaenda nyumbani? Maana nilikwambia nataka nikamuone mtu hapa. Kwa hiyo tutaona baadaye tu. Subiri kwanza kuna
Ah, nyie vijana bwana, mimi naondoka.
Eh? Ah, poa, tutaona tu baadaye, usijali.
Poa poa.
Uje ufuate upanga baadaye.
Haya.
Eh.
Haya. Kwani wewe mwanamke gani lakini? Nimekaa hapa na kusubiri, nimeshangaika na kutafuta kila eneo haupo.
Mimi si nimerudi lakini ha?
Alafu hayo mavazi uliyovaa, hayo ni mavazi mimi mke wangu nilikwambiaga siku ile kwamba nimekununulia hizo nguo, tunapotoka hapa tunaenda kwenu kule, ndio unaona unavaa mavazi kama hayo. Alafu nilikuwa nimewabania kabisa hayo.
Ah, yani hivi unataka mimi kila siku niwe navaa vitenge?
Hizo ni nguo ambazo mimi niliziweka ndani hizo, nikakwambia kwamba tukitoka hapa tunaenda kwenu ndio unavaa nguo kama hizo. Sio nguo za kutembea tembea nazo vijana wakuone mke wangu, kuna vijana wengi wanakutamani.
Mimi yani nishaisi wewe hutaki mimi niwe napendeza. Kila siku niwe navaa matenge, kila siku kanga, kila siku sijui nini.
Hamna mke wangu.
Sasa muda mwingine mimi napendeza,
Hizo watu wakikuona, hizo vijana wakikuona hapo umevaa nguo kama hizo.
Kwani nimependeza sijapendeza?
Mke wangu hapo umependeza, lakini hizo nguo sio nguo za kuvaa hapa kijijini, ni nguo za kuvaa tukienda town kule ndio unavaa nguo kama hizo mke wangu. Sio hivyo mke wangu. Kuna vijana hapa kwanza hivi kwanza mke wangu kabadili hizo nguo. Kuna vijana wanapita pita wanaweza kukuona.
Wala umezidi bana.
Nenda ndani kwanza ukabadili nguo, nenda ndani kwanza. Wewe nenda ndani ubadili nguo mke wangu. Hivyo. Aha. Si watu wakiona hivyo sasa ndo wanaona kwamba hapa sasa ndo tumepata sasa. Eh? Mke wangu umeumbwa. So wewe unavaa nguo kama hizo ndogo ndogo hivyo hivyo. Nguo fupi kama hizo tunaenda town kule kwenu tunaona tunavaa nguo kama hizo. Bana uondoke hapa. Wewe unaondokaje? Ah, hebu kaa kwanza hapa. Takiwa nikuitie mwenyekiti. Haiwezi kuwezekana kabisa mke wangu, lakini mke wangu kabisa fikiri. Mke wangu.
Na huyu ulikuwa unakuja naye wapi?
Yupi?
Huyu hapa.
Huyu alikuwa anahitaji kupimwa mafuta huyo.
Mpaka ndani.
Wewe. Wewe.
Hebu muache hapo, muache.
Ah, nimwache wapi mke wangu?
Huyu ulikuwa unampeleka wapi huyu?
Oh. Huyo hapo alikuwa amefuata mafuta huyo, nimpimie mafuta sasa nikawa nimekuta ndani.
Na wewe njoo hapa. Huyu ulikuwa unampeleka wapi huyu? Ulikuwa unampeleka.
Mke wangu. Kwa hiyo mpaka unamshika.
Kwa hiyo na mwachie.
Huyu si kijana tu.
Kijana nini muachie?
Wewe umemleta mwanamke wako afu unanikuta ndani ukajua mimi nimeenda kwa shangazi. Mimi sijaenda kwa shangazi, nilikuwa nakusubiri wewe ndani.
Yaani mke wangu na vitenge umefunga hivyo mke wangu? Ufikiri kabisa, fikiri wewe siku ile sikuwa naongea, wewe fikiri ulikuwa unaongea mambo gani siku ile?
Na wewe ulikuwa unampeleka wapi?
Mke wangu sasa alikuwa amekuja kubadili mafuta.
Kubadili mafuta mmetukuta mpaka ndani.
Ndio
Wewe umenikuta naye chumbani wewe.
Mke wangu. Mke wangu bwana. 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 Bwana kwambia hivi, huu ni mke wangu. Sitaki nikuone tena siku nyingine hapa. Hebu toka, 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 toka. Toka. Unaona mke wangu?
Afu huyo hapo.
Huyo acha naye sasa.
Wewe. Naomba atoke. Hebu toka. Toka, hebu toka. Toka.
Mke wangu nimeoa
Niache mimi.
Naona nimeoa jeshi sasa. Mke wangu umekuwa jeshi sasa.
Kwa hiyo nataka mimi mwanamke nimwangalie tu.
Ah bwana.
Umemleta hapo ukajua mimi sipo, umemleta mwanamke wako afu unaniambia eti
Kwani hujui kama mwanaume anaweza kaoa hata wanawake 10?
Wewe wanawake 10 sio hapa.
Kwa hiyo ulikuwa umemleta afanye nini hapa?
Ungenishika kono ungempeleka kwa mwenyekiti wa polisi.
Kwa hiyo nilivyomwacha jamaa aondoke, umeona kwamba au jamaa kumbe boya, umeniona mimi boya.
Ndio, kwani muache? Kama kwa unajua unajiamini huyu alikuwa ni mwanaume wangu, umetufumania. Ungempeleka kwa mwenyekiti, kwa nini muache? Umejijua naona makosa, umeshaleta mwanamke huku, ngoja nifanye yaishe, tuwafukuze wote na ule kaondoka naye kaondoka. Kwa hiyo
mke wangu, ngoja nikwambie, hujajua sababu ya mimi kumwambia yule jamaa aondoke. Nimemwambia aondoke yule kwa sababu mke wangu wewe umeumbwa. Kwa hiyo ningekupeleka pale kwa nani, kwa mwenyekiti, yule jamaa angetoa pesa pale angekuchukua wewe mke wangu, mimi nibaki na nani? Wakati mke wangu wewe ulivyo mzuri, mke wangu ulivyoumbwa. Nikuachie tu hivi mke wangu.
Kwa hiyo tumesameheana.
Kama umenisamehe na mimi nimekusamehe.
Ah, mimi nimekusamehe.
Sasa kama umenisamehe mke wangu, rekebisha basi kwanza kitenge. Unajua kitenge chenyewe ulikuwa umeshafunga funga mke wangu. Mke wangu. Mke wangu wewe. Sasa umenisamehe mke wangu, hebu sogea basi kwanza kidogo mke wangu.
Nimekusamehe, mimi naingia ndani, mimi nafanya usafi.
Usafi sasa hivi. Mke wangu. Wewe tangulia ndani, sio usafi sasa hizi. Tangulia huko, mimi nakuja. Ngoja mimi nirekebishe tu hapa afu nakuja. Unajua hili jua hili. Takiwa niweke. Huyu jamaa huyu. Ushapata chakula?